Ivona, huu ni mkutano ambao ni wa kawaida kwa sababu unajadili masuala mbalimbali yanayohusu Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hapa inabidi kutofautisha masuala mawili. Kwanza kuna mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ama wengi wanafahamu kama Summit, East Africa Head of State. Sasa hii ni tofauti kidogo. Huu ni mkutano wa mashauriano baina ya wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni kama tunaweza kusema kwamba ni mkutano wa dharura hivi. Kwa hivyo haupo katika kalenda ya moja kwa moja ya mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kikifanyika katika mkutano huu ambao umefanyika kwa njia ya mtandao ni kwamba umejadili kwa kina masuala mbalimbali yanayoikabili Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa kwa sasa tukikumbuka kwamba kuna janga kubwa la Corona ambalo limeikumba dunia na Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoundwa na nchi sita na yenyewe imekumbwa na changamoto hii. Kwa hivyo wakuu hawa wa nchi wamekutana na kuangalia namna ambavyo nchi hizi zinaweza kushirikiana swala la uwepo wa takwimu, lakini vile vile kuangalia namna ambavyo kwa pamoja wanaweza kukabiliana na changamoto hii kwa kukumbuka kwamba nchi hizi zinategemeana pakubwa.
Pamoja ya kwamba mkutano huu haupo kwenye ratiba ya kawaida kwa maana ya wakuu wa mataifa haya ya ukanda wa Afrika Mashariki, lakini kulikuwa kuna uharaka gani wa kukutana wachache na si wote?
Na hili ndilo swala ambalo watu wengi wanajiuliza kwa sasa. Ni kwamba nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ziko sita, lakini baadhi zinaonekana kutokushiriki mkutano huu, japokuwa haupo kwenye kalenda, lakini unaonekana ni mkutano muhimu, na bado haijafahamika mara moja kwa sababu hatujapata taarifa rasmi kutoka kwa Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba ni sababu zipi zilizofanya uharaka wa mkutano huu, lakini vile vile kwa nini baadhi ya nchi hazijashiriki, kwa sababu inafahamika bayana kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inategemeana kama nilivyoeleza hapo awali. Kwa hivyo kama nchi moja ama mbili hazishiriki katika majadiliano haya, kunakuwa kama vile hakuleti afya katika ukanda huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo wengi wanajiuliza hasa ni sababu zipi zilizotokea hadi nchi zingine hazikuweza kushiriki katika majadiliano haya. Ivona,
Kwa afya mbaya anatufuatilia hivi sasa, unaweza ukawaambia ni mataifa gani ya ukanda Afrika Mashariki ambayo wakuu wake wamefanya huo mkutano wa dharura?
Kwa sasa taarifa tulizonazo ni kwamba miongoni mwa mataifa sita ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakuu wake ambao walikuwa katika mkutano huu wa pamoja kwa njia ya mtandao ni pamoja na mkuu wa taifa la Sudani ya Kusini Salva Kiir, lakini vile vile rais wa Rwanda Paul Kagame ambaye pia ndio mwenyekiti wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda pia alikuwepo katika mkutano huu pamoja na rais wa Kenya ndugu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Asante sana Ramadhani Mvungi.
Asante.